Sawa.
Sasa huyu jamaa Monti alikula bibi ya wenyewe.
Acha tubebe.
Unasikia headline? Dante 8. Hii hata si slept 8.
Breaking news. Tin, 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 tin.
Hii ni 8.
But mimi ndio victim hapa.
Tulia nyama, we utasikia nani?
Monti, mimi ni victim.
Mwenye story, mama anzisha story.
Ni
Mbona mimi nisikuwe victim?
Hujaniambia umekula bibi yenyewe.
sasa Monti hujasikia hadithi? Nipe simu yangu. Hand me over my iPhone.
Hii leo. Sawa tuende kwa meza sasa. Nafanyaje?
So Dante alikula bibi ya wenyewe. How?
Mbona huyo bibi yake si hakunikula mimi? Hata mimi nilikulwa.
Nipigie boy.
Hata mimi nilikulwa, Monti.
Nipigie. Alikukula aje?
Nini?
Jibu.
Zujibu alikukula aje?
Ah, vibaya.
Huyu jamaa amekuanga ki.
Ukajua tu ni wenyewe na ukachukua ukapiga chini.
Susikie, kwani amejua leo?
Sikujua.
Huyu jamaa amekuwa
Sikujua.
Lakini hamnanga.
hii inaitwanga kugroove. Nakumbuka ya kugroove ilikuwanga hapo form 1, form 2. Mna groove, sati mna date. So huyu jamaa alikuwanga na groove na kadem fulani hapo.
Lakini
Group yenyewe mmepush push.
Walikuwa wana push.
na kademani hapo hivyo. Ila kwa sura mbaya kama ni kugroup.
Sasa huyu demi time yote kumbe hajaambia Dan, yeye kuna chali mwenye ashampasu. He wants to harvest her. Kuna boy mwenye hadi ashaongea na parents. Unacheki? Hadi sasa amemfungulia biz pale Mirema. Ka shop kakuuza jewelry.
An investing boyfriend.
Unajua shop ya kuuza jewelry vile ni expensive kuanzisha?
Hata sijaingia kwa hizo shop ati nikanunua tu jewelry.
Unaona?
Ndio ujue hiyo kwangu hiyo yani bwana umeniua.
Si unaona already inamaanisha already hiyo biz ni ngumu, si biz inashikanga haraka. Unaona? Waulize kwa hizi ma jewel shop ucheki.
Najionea tu
Kabla tu mse mmoja akuja anunue saa na amebargain. Unajua saa ni kitu unajiambianga.
Juu saa mtu abaingi daily.
Sasa mse alifungulia huyu dem hadi ka shop kama ako hapo Mirema. So ameamua huyu ni bibi. Huyu jamaa anashika bibi
done.
Ai.
wenyewe ako naye Konka, Cavalli, sijui Milan, Ibiza. Bibi wenyewe mara ngapi?
Mi hakuniambia hiyo part. Mi sinajua tu ni mtu wangu. Tuko on and off, saa zingine tunaweza kutana.
Monti sijakufurahisha. Sijakufurahisha bado. Sasa mwenye bibi si alijua mkula bibi. Si tunakwambia tutulie sita, kwani story ni yako?
Ulipigwa.
O jamaa sasa si alijua kimkuliacho kinguoni mwangu.
Kinyumbani mwa dad.
Unajua huyu jamaa vile upost kila kitu. Ndio huyu amepost bibi ya wenyewe. Mwenye bibi anaona, ai na bibi si niliacha bibi parking. Mtu amenitolea gari parking.
Dan, umejua huyu mtu hizo miaka zote alafu hujaijua amelipiwa mahari.
Sijaijua.
Unajua
Ule
Aje.
na ukapiga tu
jamaa akapanda pikipiki bro.
Aje.
Akatoka wapi penye alikuwa? Akakuja anaenda kutafuta nani?
bibi.
Dinya bibi. Wacha kwanza bibi. Si hiyo siku anatafutwa, si jiga tena iko na bibi. Azili huyu
Umbwa.
Kesi ni ya kula sukari na imejaa kwa mdomo.
Azili huyu jamaa already ni bibi wenyewe anatafutwa, alafu siku anatafutwa. Huyu jamaa ako naye. Akakuja akasema ako wapi hicho kinachonikulia wife? Bahati mzuri alikosa huyu msee. Sijui Dante alijua anakuja, Dante akatoroka.
Yes,
Ni ile siku ulikuja kwangu, au ulikuja kwangu tunakimbizwa na mtu wa
Mchana mchana hivi masaa 9, alafu alikuwa na hangover. Alikuwa alitoroka vita.
But hey,
Hadi mimi nilikuwa nampiga kaniambia acha nikuje tu hapo kwako nikutembelee leo. Hajaniambia hivyo. Kumbe ulikuwa unajua inakuja, si ndio?
O jamaa alikuja hadi akaambia mswanduthi, kwanza usiende, ningoje.
sikuwa najua.
Napanda hapa juu. Ako wapi huyo Dante mwenye anikulia bibi? Kwanza akashika bibi, wewe pita hapa. Kaa kwa pikipiki.
Kisa ni kwa Dante, Dante hayuko.
Si ndio? Wewe kwanza pita huku. Mwenye ananikulia bibi ako wapi? Unajua nimemlipia mahari.
Sasa hapo ndio sasa ilikuwa ina, alafu sasa akanipigia hadi simu.
Eh?
Akaniambia, "Hey, unajua huyo msichana nimemlipia hadi mahari, nimeongea na wazazi wake." Sijui, sijui, sijui.
Ulikuwa unajua bro.
Sijui.
Ulikuwa unajua.
Nikamwambia mimi ningekuwa najua hata ni hivyo hata nisamee.
But unajua unafaa kushukuru Mungu. Ndio jamaa sasa angekupata tu kwako tu flat. Unajua.
Angemvaa, ilikuwa mvae.
Unajua venye kwako unakuwa uko free free, unajua ati hapa tu ni mtu hapa kuchukue tu.
Sasa akikushika alafu aseme mkulane vile nyukulana nione. Mnamkula utainuka tu.
Utamnini?
Nitamkula nini?
Huyu ashaona patia kukula tu inamuumiza.
Utainuka tu alafu nini? Utekeleze majukumu. Nijue saa hii hauna roho.
Lakini
Unaona wale watoto wa usiku wakipigana na mwalimu anapiganeni tena.
Alafu mnapigana.
Tunapigana tu.
juu unajua juu mimi nishaona tu mavideo za watu tu
Mtu kushikwa na bibi yenyewe. Hiyo ilikuwa yangu ya kwanza.
zinakuwa tu za news. Unajua hizo vitu za news tu.
Sikia huyu jamaa.
Wala ilikuwa yangu ya kwanza.
Ati yeye anasema na si alisema lose virginity aje?
Hiyo
Na bibi ya bwana, kwani nasa tulisema? Na bibi ya mtu.
Basi hiyo.
Sasa hiyo ati ni juu ni virginity sasa uhesabu.
Bro, weka tu ukijua.
Ah, bwana.
Hiyo hatuhesabu.
Lakini weka tu ukijua wewe. Wewe hama tu Nairobi.
But niliambia jamaa iza jo. Nikamwambia hadi
Aiza sasa na umejua ushaingiza mkono kwa mboga yangu umeguza guza.
Iza aje? Iza aje? Na ilikuwa inatoka anarudisha, unamwambia Iza.
Mimi kwanza mimi nikaambia jamaa saizi hata nakupigia ati.
Kusa.
Unajua nini bwana
Alinicall tena nikajua ako mbaya.
nakula tu L naenda. Sasa nilikupigia kakutishia tu kwanza lakini.
Kuna hiyo alipiga kutisha tisha, ya pili nikashika tu vizuri nikatulia nikamwambia mimi sikuwa najua hii mambo. Ndio nimejua. Pole ndugu yangu. Makosa imefanyika.
Lakini sasa time umekaa kwa pikipiki.
Saa 9 mchana tunaenda kutafuta msichana.
Umekaa unaenda wapi Monti?
Mimi naweza shuka. Hiyo pepo kwani usikii kitu kwa akili sasa utulie.
Sasa ati unaenda kutafuta Mama Troy saa 9, umepanda pikipiki.
Bwana wallahi siwezi.
Mpaka umwambie mtu wa nduthi usiende.
Siwezi.
Usiende.
Ngoja, ngoja.
Niweke mahali hapa nikuonyeshe kitu.
Niliwaambia hadi wani invite kwa harusi yao naweza tokea hata kama MC na sitalipisha.
Bado wanaenda kufanya harusi. Huyu jamaa bado
Huyu jamaa ako serious bro na udem.
so anafikiria huyo dem ni kama tu mic ati ulikuwa na mic yangu.
Amemfungulia hadi biz.
Anachukua tu ati narudi kwa yake.
Nilimwambia hizo jo.
But anakanga wale madem wa kupeanwa hivyo na wazazi.
Kwani? Kwani?